Nilikuwa napewa na nyuma. Naona mimi raha ya nyuma ni kubwa kuliko raha ya mbele. Nataka kichwa tu jamani, kichwa Salehe, kichwa jamani. Akisikia umemwambia heka yote, ingiza, kisikia ameingiziwa yote breki mapumbu jamani. Wanawake akisukuma anajua kutanua tanua hivi, kwa sasa anatanua hivi, anaona kama haijaingia anakuleta miguu anabana, anataka kutafuta ule ubano ili aweze kufika haraka. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kwa pata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, na leo nitazungumza na wanawake. Hii wanawake wengi sana wanajua kwamba akimpa mwanaume kwa mpalange au nyuma ndipo mwanaume atashawishika, ndipo mwanaume hamuachi kwa sababu tu amempa nyuma. Jamani, nikwambie kitu, mwanaume hata ukampa kila kitu, kama kuna vitu ambavyo hujavifanya vya kumshawishi mwanaume, anaweza akakuacha kasha kutoa bikla ya nyuma, bikla ya mbele na akaondoka vile vile. Yupo mdada mmoja, niwape kisa kifupi tu kwenye hiyo hiyo kwa mpalange hapo. Kuna dada mmoja alikuwa ameolewa jamani, huyo dada baada ya kuwa ameolewa amekaa kama miezi 3 na mume wake. Siku hiyo mume wake akamwambia, naomba na nyuma, unanipa tu mbele nachoka, wewe mwenyewe kila siku wali unachoka, unataka na ugali. Akamwambia, una maana gani? Mimi napenda sana nifanye mapenzi nyuma, kwa sababu nikienda nje sangine kabla sijakuoa nilikuwa napewa na nyuma. Naona mimi raha ya nyuma ni kubwa kuliko raha ya mbele. Mwanamke wa watu alikuwa na msimamo, akamwambia mimi siwezi kutoa mapenzi kinyume na maumbile, mimi ni mtoto wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anakataza sijui nini. Akazidi kumsuka siku. Jamani, wanaume hawashindwi na kitu. Unachotakiwa ni kushika msimamo wako. Ukilegea legea umeumia. Akaendelea kumshawishi kila siku kila siku kila siku. Alivyoona kila alivyomshawishi yule mwanamke hashawishiki, akaanza, alivyoona kumletea letea vizawadi nini kama kumshawishi, akaanza kubadilika. Wanaume huwa wakibembeleza kitu, wakiona akibembelezeki wanabadilika, wanakuwa wakali. Akaanza kuwa mkali, anamfokea bila sababu. Akirudi chakula kizuri sangine anafoka tu, anasema kibaji alizika nacho. Yaani ili mradi tu mwanamke yule aone kama yupo kwenye mateso, kwenye kero, kumbe kuna kitu ambacho amenyimwa yule mwanaume. Ikaendaenda akamwambia, mimi nataka nioe. Ambaye unataka uoe? Kwa sababu gani? Nimeona mwenzangu ninachokitaka kwako sikipati. Haya, huli wewe. Haya, mapenzi hufanyi, sifanyi yale mapenzi ambayo ninayatakaga mimi kufanya. Wewe unitaki kunipa kwa mpalange hata siku moja tu, mwenzako nitaingiza tu hata kichwa, anamwambia. Sasa mwenzake akawa anajifikiria, hapa mume wangu ataka aoe. Ina maana ukioa mimi nitakuwa bi mdogo, bi mkubwa, niko tayari. Akaambia mimi siwezi kukaa na wanawake wawili, itabidi mmoja atoke, na wa kutoka sio mwingine ni wewe, itabidi wewe uondoke kisha mimi nioe, maana sipati hitaji la moyo wangu. Mwanamke akiangalia ninampenda mwanaume wangu, kwa nini nipoteze mapenzi yangu? Mume wangu nampenda, bado mapenzi ya moto. Dada akamwambia basi sawa, acha nijifikirie, nipe kama siku mbili hilo swala nijifikirie. Mwanaume tayari akajua hapa kama amefika hatua ya kusema hivyo ina maana atanipa. Kweli ndani ya hizo siku mbili, siku ya akamwambia basi mume wangu mimi nimekubali kwa moyo mmoja, wewe nifanyie hicho unachokitaka ili mradi roho yako ilizike, lakini nasikia kuna uma kweli. Kamwambia hata mafuta mimi nitakuja nayo mwenzako. Kweli kanunua mafuta yule mkaka wa watu, avonunua mafuta unaambiwa akaja. Na baada ya kuja hiyo siku kushiriki mapenzi, akapaka mafuta, akajipaka mafuta, unaambiwa mwanamke wa watu akaanza anapiga kelele, anaumia pole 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 pole, mwisho hatimaye amefanikiwa yule mwanaume. Sasa yule mwanaume alivyoona amemfanya vile ndani ya mwezi, Akamwambia mimi nakuacha, mimi nataka nioe mwanamke mwingine. Akaambia haya, nyi wanaume jamani hamliziki, ulitaka nibogozoe nyuma huku, nimekubali kubogozolewa. Haya leo tena unasema eti unaniacha, alafu ushanitoboa namna hii mtaro wa nguvu, hasa mimi ninaenda wapi? Unaambiwa. Akawa anaongea hivyo mdada wa watu analia kwa uchungu, kwa sababu kwanza ameshaongopewa eti hapa sasa itabidi kambi iwe mbovu. Mwanamke anasema unasemaje? Kaambia kambi mbovu hapa, mimi nataka kuoa mwanamke wa ndoto yangu. Haya, ulisema wewe unataka kuoa kisa sijakupa huko nyuma. Haya, nimekupa. Leo tena unasema unataka kuoa. Nikaamini kwamba kumbe wanaume sio kuwa ukimpa nyuma umemshika. Waweza mpa nyuma akakubogozola, akakuharibu haribu na bado akaenda kuoa mtoto mwingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni mahaba, ni malavidavi. Basi unaambiwa yule dada wa watu akapewa talaka kuondoka. Kuondoka, kumbe yule dada wa watu hakulizika. Akaona nitakukomesha mimi, huwezi kunibogozoa mtalo wangu uniache hivi. Ikabidi atoke dada wa watu kwenda paka polisi kushtaki, mume wangu mimi amenifukuza na kunipa talaka, amenifanya nyuma kwa lazima. Umeona shtaka lingine hilo. Unajua si wanawake tunasikilizwa jamani, sehemu za sheria tunasikilizwa jamani, kusema na ukweli. Akaenda kumwambia mimi mume wangu amenifanya kwa lazima, kisha kanigea talaka. Na wanaume na kule wanaamini kutokana, si unaenda unalia na unaenda unalia kwa uchungu ulichokiharibu kwenye mwili wako, unaenda unalia. Kwa hiyo sasa ikabidi apimwe yule mwanamke, ikaonekana kweli. Basi sasa unaambia huyo mwanaume mpaka leo yuko huko kwenye, ameshashikiliwa kwenye sheria huko, yani sijui kapewa kifungo cha miaka mingapi, si mitano, si mingapi, sijafuatilia mpaka mwisho kuelewa imeishia wapi. Ila mwanamke ilibidi naye ambadilikie kibao, aseme amenibaka tena nyuma. Dada, hiyo kesi nyingine. Hasa nikasema kumbe wanawake, wanaume huwa hawariziki. Nishare na wanawake wenzangu hichi kisa, ili mradi tu mwanamke ambaye ana zile fikra za kusema kumbe nikimpa mapenzi mwanaume nyuma hata nipenda. Alafu kuna watu ni wajinga sana. Yaani wewe unatoa utu wako kwa mwanaume, mwanaume ambaye leo na kesho anakupa talaka na kuacha au anakupotezea, anatoka hapo kwako kwenye umempa nyuma, anaenda nyuma ya mtu mwingine wewe tena, anaenda kwenye mpundu wa mwanamke mwingine, anaenda kumbogozoa. Wewe umebaki nyumbani ukijua kwamba umemdhibiti. Jamani, vipo vitu vya kufanya rafiki yangu. Huko huko mbele unaweza kumshawishi mwanaume na asitoke. Sasa sikiliza kwa makini, unapofanya mapenzi na huyo mwanaume hakikisha unamwandaa vya kutosha. Wewe dada unayenitazama, kama umeshafanya mapenzi na wanaume wanne watano na hujawahi kuwakojoza kwa kunyonya tu, shoga, bado hujajua mapenzi. Shoga yangu, pambana. Kutoa pesa mwanaume au kushawishika baki na wewe atulie, shoga yangu, inataka ushawishi. Shoga, unatakiwa umnyonye, unatakiwa ujue jinsi ya kuchezea makorodani yake kwa hisia. Unatakiwa ujue maneno ambayo utayatamka wakati unachezea makorodani ili kumleta kwenye vibe na hisia. Kuamsha hisia za mwanaume sio kitu cha masiara. Utakapokuwa unamchezea, hakikisha unamshikashika vizuri, hata kwenye viziwa fulani hivi unamchezea, kisha unanyonyana naye romance vizuri kwa mapenzi. Alafu usafi, usafi pia unashawishi mwanaume kunani kubaki kwako. Lakini akiwa anafanya mapenzi na wewe, akitoka hapo chumba chote kinanuka uchi, shoga yangu. Jamani, sisi wanawake kama hatujakoga kutwa nzima, jamani, huwa tunanuka hivi. Jamani, jitahidi usafi. Usafi ndio kitu cha kwanza mwanaume anapenda. Hakuna mwanaume anayependa uchafu. Wanaume wote wanapenda usafi. Jitahidi, utakapokuwa msafi utamshawishi zaidi hata kunyonya, kulamba sehemu yoyote. Anajisikia raha sana mwanaume anaponyonya na kulamba sehemu zote, anaona hakutani na harufu ya ajabu ajabu. Sasa utakapokuwa unamchezea, hakikisha unampa maneno matamu ya mahaba, huku ukimsifia, baby, yani uko vizuri, hii una ume mzuri jamani, ume wa wengine umepinda, wako ona ulivyonyooka, kichwa kitamu, he, ona kichwa chako kilivyokaa, kinaonyesha wewe Ulifanyiwa jando wapi huko? Sijui na ngariba maana inasemekana eti ya hospitali wanasema jamani eti sio tamu. Sina uhakika. Wanasema mtu kama kafanyiwa jando eti hospitali eti kwamba eti sio tamu. Wanataka ile ya ngariba jamani. Mimi sina uhakika na hilo. Hasa msifie sifie, jamani inaonekana labda ulifanyiwa polini. Mbona utamu umezidi? Na atakapokuingizia lia kwa sauti za mahaba, sio zile za kumuigizia. Unapiga kelele mpaka unamtoa kwenye reli. Hu hu. Ah, jamani kelele za design gani kama mbwa anabweka. Jitahidi unapofanya mapenzi unampa malavidavi, baby nasikia raha hii, niingizie yote. Wanapenda ukisikia hivyo, maana washazoea wanawake wengi, nataka kichwa tu jamani, kichwa Salehe, kichwa jamani. Akisikia umemwambia weka yote, ingiza, kila anavyoingiza ameshafika mwisho, lakini bado namwambia weka yote. Wanasikia la wanaume, nishaiweka. Tukutaki mwanaume kiingiza kujibu nishaiweka. Jamani, utakuta sasa kimwanaume chingine kina kujibu eti nimeiweka au niweke hadi na mapumbu, kama yanaweza kuingia yaweke, mbona imefika mwisho breki. Jamani, ndo kasikia ameingiziwa yote breki mapumbu jamani. Kuta mwanamke anatanua sana sana wanawake wakisukuma jamani, wanawake wakisukuma wanajua kutanua. Hii acha leo niwasifie, toka nianze kuongea sijawasifia. Wanawake wakisukuma wakitanua, ashazoea wanaume zake wakisukuma, kila anavyotanua, ongejaga mayo, ongejaga mayo, nimetanua, ongejaga ongejaga, anatanua hivi kocha sasa, anatanua hivi, ongejaga mayo, ongejaga, anasema ongejaga hangi, ongejaga, ongejaga, hii liadumi la hao. Sasa nikwambie kitu, wanawake wakisukuma wanatanua. Basi sasa anatanua, niingizi, ameshaingiziwa, anatanua tena yeye mwenyewe bila kuambiwa, anaona kama haijaingia. Vile walivyo wanaume akisukuma ndivyo walivyo wanawake akisukuma, kila unapotanua anaona bado azidi kufanya. Sasa kukutana na mwanamke wa Kiswahili anakuleta miguu anabana, anataka kutafuta ule ubano ili aweze kufika haraka. Sasa mwanamke Kisukuma, ongejaga wawa, ongejaga wawa, ongejaga mlogo haki. Anakwambia baba ongeza, ongeza, unaogopa nini? Ndio ile mlogo haki baba, ongejaga du, ongejaga hangi, ongejaga hangi, paka miguu ipandishe kunu kunu kunu, kuhelulu. Anauliza kuhelulu, akunu. Jamani, wanawake wa Kisukuma mtakuja kuchana wanaume wa watu. Jamani, kwa leo niishie hapo, tuendelee kipindi kingine jamani. Nitafundisha udambu dambu na utamu. Tafute mitandao yote ya kijamii Love D TZ.